Accusations ya kwamba yeye amejiita mfalme wa Wayahudi. Hiyo ilikuwa inatosha kumsulubisha Yesu Kristo. Wewe unaona hayo ni mateso, ni makosa makubwa. Mwalimu alituambia jana, shida ya mtu inaweza kuonekana kidogo, lakini kwako ni nini? Kubwa. Hayo tu. Biblia inasema kwamba licha ya kusingiziwa hayo makosa yote, alipelekwa kwa Pilato. Pilato hakupata Yesu akiwa na makosa. Oh, haleluya!
Amen.
Akapelekwa kwa Herode. Herode hakupata akiwa na nini? Na makosa. Lakini wanadamu wakasisitiza, wakasema lazima asulubishwe.
Amen.
Lazima afanye nini?
Asulubishwe.
Asulubishwe. Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Baraba,
Baraba.
Na kama desturi ilikuwa lazima mtu mmoja aachiliwe. Wakauliza, tuachilie Baraba ama tuachilie Yesu? Watu wakasema waachilia Baraba, Yesu asulubishwe. Roho wa Mungu anasema hivi, mtu akikuchukia hata ufanye neno gani nzuri, hawezi kumbadilisha. Bwana asifiwe sana. Na yule mtu ameamua kukuchukua makosa, hata ukijitetea mara 20 hawezi sikia historia. Hata Yesu, hata wakisema Yesu hana makosa, lakini watu walikuwa na makuu na wakuu wa makuhani wameamua huyu lazima asulubishwe. Waliamua hivyo. Na nani alifanya hiyo maneno yote? Mwanafunzi wa nani? Alitoka katika kikundi cha Yesu akasonga kando na akakubali kununuliwa kwa fedha, na akasema mimi ndiye niko karibu sana na Yesu, I will deliver to you. Amen. Mtanipa ngapi? Shilingi 30,000. Hiyo leteni, I will deliver.